Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mchezo ambao unawakutanisha Wanaafrika Mashariki kwa maana ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Kenya. Tuzungumzie mchezo huu ambao utakuwa ni wa pili kwa timu zote mbili. Mimi naitwa Elia Solomon, tupo na Charles Abel pamoja na Edo Kumwembe kwa ajili ya kuletea tathmini ya mchezo huu. Tuanze na Edo Kumwembe, tathmini yake ikoje?
Nafasi ya Stars kupata matokeo ni nzuri. Unajua, this is East African Derby, Kenya against Tanzania. Au inavyochezwa Uganda na Kenya, au inavyochezwa Tanzania na Uganda, Tanzania na Kenya. Kikubwa zaidi katika mechi ya leo ni kwamba kisaikolojia wachezaji wa Stars watakuwa vizuri zaidi. Ujue unapumua kidogo, kwa sababu ukiambiwa unaenda kucheza na Senegal unawaza mambo mengi sana. Ukiambiwa unaenda kucheza na Algeria unawaza mastaa wakubwa. Ukiambiwa unaenda kucheza na Misri na Nigeria na timu nyingine Morocco, lakini unavyowaza kwenda unacheza na Kenya kidogo kiakili unapumua na unajipa moyo kwamba you can do something. Ile tu swala la kwamba you can do something kwa sababu unacheza na majirani inaongeza motivation kwa wachezaji within their hearts. Kwa hiyo nadhani ni nafasi nzuri sana kwa wachezaji, kwa sababu na mechi yenyewe vizuri imekuja kuwa ya pili, kwa sababu kama Stars ingechezwa na Senegal ikafungwa, ikacheza sijui na Algeria ikafungwa, ni vizuri mechi imekuwa sandwiched, yani iko katikati ya two big games. Kwa hiyo baada ya kufungwa ile ya kwanza wanasema hapa ndio hapa, lakini hata Wakenya nao wanajisikia hivyo hivyo. Kwa hiyo that's gonna be a very open football match. Na kikubwa kizuri kuhusu Stars kidogo ni kwamba hawatakutana na nadhani kwa level ya Kenya na Senegal hawatakutana na ule moto ambao waliwashiwa na Senegal. Kwa hiyo kidogo leo wachezaji wanaweza wakatulia, wakacheza pasi kadhaa, wanacheza na watu ambao si katika level ya Senegal kama nilivyozungumza mwanzo. Kwa hiyo wana nafasi. Na Tanzania ni underdogs kwa timu nyingi sana Afrika na duniani kwa ujumla. Hiyo inabidi iwe plan number 1, lakini hawakuifanya vizuri mechi ya Senegal. Ukiangalia Senegal ilipoteza magoli mengi ya wazi, tofauti na Stars walivyocheza na Misri mechi ya kirafiki, ndio alitumia hiyo plan ya kukaa nyuma alafu counter, kukaa nyuma alafu counter. Lakini hii nadhani kwa namna moja au nyingine, Kenya ni kama vile hatutafanya sana hivyo. Ni uwezo wetu wa kwenda mbele, kucommit watu wengi mbele utakuwa ni mkubwa zaidi, tofauti na mechi kama ya Misri, tofauti na mechi kama ya Senegal. Nadhani kidogo tunaweza tukapishana kwa mbali, ingawa kwa kiwango cha Senegal lazima, kiwango cha Kenya bado nao wametuzidi kama ilivyo kwa Waganda. Katika East Africa timu zote zimetuzidi. Bado kwenye defense inabidi tucheze kwa umakini mkubwa sana, sio kwa kuzani tu kwamba tutakuwa muda wote tunapishana.
Naam, huyo alikuwa Edo Kumwembe. Tuhamie kwa Charles Abel, na yeye ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na mchezo huu?
Ni timu ambazo zina ubora unaofanana, hazitofautiani sana, kwa sababu kwa maana ya kwamba kulinganisha na timu kama labda Senegal au Algeria, kwa sababu kuna maeneo ambayo Stars inaonekana iko imara na kuna maeneo ambayo ina udhaifu wake, kama ilivyo kwa Kenya Harambee Stars, nao kuna maeneo ambayo wana udhaifu wao na kuna maeneo ambayo wana uimara wao. Kwa maana hiyo kwamba ni timu ambazo zinakutana zina mapungufu ambayo yanashabihiana na mapungufu ambayo ya uimara ambao una kiwango sawa. Kwa maana ya kwamba ukiangalia Stars, udhaifu mkubwa upo kwenye safu yake ya kiungo ambayo hata katika mchezo uliopita ilikuwa ndio chachu ya au ilisababisha Stars ifanye vibaya kwenye mchezo ule, kwa maana haikutengeneza nafasi, lakini haikuwa na muunganiko, haikutengeneza muunganiko mzuri pamoja na uwiano wa kitimu, jambo ambalo liliwapa nguvu Senegal wakaweza kufanya vizuri kwenye mchezo ule. Na ukija kwa Kenya, wao udhaifu wao mkubwa ni kwenye safu yao ya ushambuliaji ambayo imekuwa haifungi mabao licha ya kutengeneza nafasi ambayo, licha ya safu yao ya kiungo kwa kutengeneza nafasi. Lakini ukija kwenye upande wa uimara, Stars yenyewe uimara wetu mkubwa katika safu yetu ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na nahodha Mbwana Samatta ambaye anacheza KRC Genk ya Belgium, lakini pia tuna mtu kama Simon Msuva ambaye anachezea Difaa El Jadida ya Morocco. Alkadhalika tuna John Bocco ambaye yupo katika kiwango bora ndani ya kikosi cha Simba. Pia tuna Adi Yusuf ambaye anacheza Blackpool ya England, bila kuwasahau kina Yahya Zahid pamoja na Na wengineo ambao wanaunda safu ya ushambuliaji na kina Rashid Mandao. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba ni kwa namna gani kila idara kila na wakati wa Kenya uimara wao mkubwa tunasema katika safu yao ya kiungo ambayo inaongozwa na nahodha wao Victor Wanyama anachezea Tottenham Hotspur, watu kama kina Francis Carter, kina Eric Johanna ambao ndo wanatengeneza safu yao ya kiungo. Kwa hiyo kimsingi mchezo huu ugumu au pambano hili mwelekeo wa kuelekea mechi kuwa ngumu au kufanana unakuja ni kutokana na namna gani ambavyo kila upande utajaribu kutumia madhaifu ya upande mwingine kuweza kupata matokeo, lakini pia kila upande utajaribu kutumia uimara wake kuweza kupata matokeo. Eneo ambalo nadhani linaweza likawasaidia Stars leo kuelekea mchezo huu ni kuhakikisha wanaimarisha safu yao ya kiungo, kumuingiza mtu kama Erasto Nyoni kwenye timu inaweza ikasaidia kutengeneza uwiano mzuri, kutengeneza balance nzuri ya timu katika eneo la kiungo, kwa sababu Erasto ni mtu ambaye ni mtulivu, anaweza kusoma mechi, anaweza kutengeneza, anaweza kuichezesha timu kutoka nyuma, na ni mtu ambaye anaweza kuipanga vizuri timu na kung'amua nani ya timu pinzani, ubora wa timu pinzani na kuvunja ile safu ya kiungo wa timu pinzani. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama Erasto anacheza katika safu ya kiungo, akaongezeka mtu kama Frank Domayo au Mudathiri Yahya ambaye akacheza kiungo wa juu, hii inaweza kidogo kusaidia kumzima Victor Wanyama ambaye amekuwa kama roho ya uti wa mgongo wa safu ya kiungo ya Kenya. Kwa hiyo kimtazamo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini nadhani kwamba Stars ana nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu Kenya wamekuwa wana changamoto katika safu yao pia ya ulinzi, wanakosa watu kama mtu kama Brian Mandela anakosa mashindano haya, na hata yule fullback ambaye anacheza upande wa kulia naye sasa hivi hayuko vizuri, ni Joash Onyango, yani majeruhi. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba ni eneo ambalo Stars kama watalitumia vizuri inaweza likawasaidia, kwa sababu pia hata beki wakati Musa Mohamed naye hayupo katika kiwango bora kwa sasa.
Hiyo ilikuwa tathmini fupi kuhusiana na mchezo wa fainali ya mataifa Afrika kati ya timu ya taifa Tanzania dhidi ya Kenya. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na mchezo huu? Unaweza ukadrop kwenye sehemu ya comment kutuambia mtazamo wako ukoje. Tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea pamoja na tathmini hizo kutoka kwa wachambuzi wetu hapa Mwananchi. Mimi naitwa Elias Solomon, asante kwa niaba yao.
Subscribe MCL Digital.